Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee na wewe mtu wa Mungu ambaye uko hapa jioni ya leo na mahali popote pale unaponipata duniani kote, ya kwamba maisha ya kwako wewe ulionayo thamani yake haiwezi ikaonekana kirahisi kama wewe mwenyewe haujajua ya kuwa wewe ni mtu wa thamani hapa duniani. Na uthamani wa kwako unaanza kuonekana pale ambapo umejua makusudi ya Mungu yaliyokuleta duniani ni makusudi ya aina gani. Maana mwanadamu aliyeko duniani yeyote yule, hata angeliishi miaka 10,000, kama hatakuwa ndani ya Kristo, maisha yake ya kale yatabaki yale yale, maisha yake ya wakati uliopita yanabaki yale yale. Lakini Biblia inaniambia ya kwanza, inaniambia ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama mambo yake ya kale yatakuwa yamepita na maisha yake yamekuwa mapya. Nataka nikwambie mtu wa Dodoma ya kwamba ukale wa kwako hautaweza kuondoka kwenye maisha yako akaufikia hatua moja muhimu na kuchukua hatua moja muhimu ya kutega sikio la kwako na kuisikiliza injili ya Kristo Yesu. Na Biblia inaniambia ya kwamba katika kitabu kile cha Warumi sura yake ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na mimi nimekuja jioni ya leo ili niseme na wewe kwa habari ya neno la Kristo. Ajua umesikia habari, ajua umesikia story mbalimbali, umesikia taarifa mbalimbali, lakini bado hazijabadilisha historia ya kwako. Nimekuja na habari njema juu yako ya kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo mambo yake ya kale yatapita na historia mpya itaandikwa tena. Una nani anajaribu kunielewa ya kwamba umekana babu zako ni kweli, umekana ndugu zako ni kweli, lakini mambo ya kale yalibaki pale pale, lakini mambo ya kale yalibaki pale pale. Umezunguka na ndugu na jamaa, lakini mambo ya kale yalibaki pale pale. Lakini iko habari moja tu pekee. Inawezekana umesikiza stori za wazee, stori za mababu na mabibi, ulipozisikia bado hazikubadilisha chochote. Lakini jioni ya leo iko stori moja pekee ile niipendayo sana, ya kwamba Yesu Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya mwanadamu yeyote atakayechukua hatua jioni ya leo ya kumwamini kabisa. Maana maandiko yanasema, maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Wokovu hautokei tu, ni mpaka uanze kuamini. Wengine anasema mimi nimeokoka, lakini bado umeng'ang'ana na dini. Sizungumzii dini yako, sizungumzii dhehebu yako, sizungumzii chochote. Ninayemsema mbele yako wewe unayenisikia ni habari za mtu mmoja aliyezaliwa kama mwanadamu, dunia ikajua ni mwanadamu, walio wake wakakimbia, walio wake hawakumpokea, naye ni mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye nimebeba habari zake. Nataka nikueleze ya kwamba utakapochukua hatua ya kumwamini jioni ya leo, nisikize, una wanadamu uliwaamini hawajaweza kusamehe dhambi. Una jamii uliamini haijaweza kusamehe dhambi. Una viongozi uliwaamini hawajaweza kusamehe dhambi. Lakini huyu mmoja niliyeleta habari zake jioni ya leo, unapochukua hatua ya kumwamini kabisa, dhambi zako zinafutwa. Biblia.